Bana mtazamaji, tuko na Shamsa Ford. Shamsa, kwanza unapendeza, madira, mambo ya madera.
Mamba Madela pambe.
Unanenepa sasa hivi.
NINARAHA.
Maisha mazuri.
Alhamdulillah.
Madera tu.
Madela, mimi ni Madela, napambana hivyo hivyo. Kuna siku moja moja napikaga vitumbua kwa oda na watu tofauti tofauti. Kwani na vitu vingi sana vya kunyingizia vijisenti, alhamdulillah.
Vitumbua unauzaje?
Na pika. Na watu wangu maalum ambao wanapendaga vitumbua na kama Masaki. Kwa nikivipikaga vile vya mayai na wapelekea. Oda ni nyingi tu wananipaga kubwa.
Yaani unawauzia watu wa Masaki vitumbua
Kwa mpaka nimefikia bwana nifungulie sehemu yake.
ambapo vinaweza vika wewe ukawapa kama watu wangapi hivi, 1000, 500, 200.
Kwa sababu mara nyingi sana huwa wanachukuaga kwa shughuli, labda wakiwa na shughuli au chai, kwa nini kabla kwa siku ambayo Shamsa tengeneza vitumbua bamia na wapelekea, au siku nyingine anakuambia 50, it depends wana ugeni wa aina gani, that's it. Kwa hiyo imenifanya mpaka sasa hivi nianze kufikiria kuuza vitumbua.
Na vitumbua kimoja unawauziaje wao? 200, 100 au kitumbua kimoja?
Shilingi 1000. Cha mayai hicho. Shekula cha kishua.
Kishua? Na vitu vile kitumbua cha mayai 1000 kutoka kwa Shamsa.
Hatari, hatari kabisa.
Bana, safi sana, unachapa kazi, hongera.
Asante.
Wengine watesi kuna unanenepa furaha pamoja na kazi zako, kuna mtu pia yupo tayari mrithi wa Chidi anakupa furaha.
Na nenepa kwa sababu ya kazi zangu, nafsi yangu imetulia, yani nimeridhika, ya namshukuru Mungu.
Ila mrithi wa Chidi yupo.
Nani?
Shemeji yetu.
Tuongelee Panguso tu, mambo Panguso tu.
Kwenye Panguso umecheza kama nani?
Panguso nimecheza kama mdada ambaye ni mcharuko kidogo. Isha kuna mademu ambao unakuta katika familia mzuri lakini hana bahati ya kutongozwa, hana bahati ya kupata mwanaume mwenye pesa, ni zezeta zezeta. Yaani mimi nikipata mwanaume kinyonga shilingi 5,000 10,000, yani naona kwangu ni shwari, nimemaliza.
Enjoy.
Ya, kwani mwanamke wa hivyo mstaarabu, mtaratibu, lakini ukimchokoza imekula kwako.
Kwa mara na umecheza season zote ama zote?
Zote. Yeah.
Hii ya muoni itawachanganya kwa sababu kuna watu, makampuni mengine ambayo yana vingamuzi pia yanahitaji kuwatumia, au mikataba yenu inasemaje kwamba unaweza ukacheza kwenye kampuni hii lakini pia ukapeleka tamthilia yako popote pale na ikatumika?
Ya mkataba hautubani, nikihitajika na kampuni nyingine, Shamsa unakotengenezea kazi utuletee, nafanya. Hautubani kwamba ukifanya huku ni huku tu, hapana. Mimi naenda sehemu yoyote.
Kuna mwingine aliniambia aliingia mkataba tamthilia yake inaonyeshwa hapa, lakini ikishaisha ana uwezo wa kuichukua akaenda akaiuza kwenye kampuni nyingine. Wewe pia hiyo vipi?
Inawezekana kwa sababu contract sijasaini mimi, hayo maswali hisi mngemuuliza Jim Mafufu ndo angekuwa na majibu zaidi.
Wewe ndo mwenye Panguso.
Yeah, mimi ni kama mwigizaji ambaye naigiza humo.
Na wanakulipa vizuri tu.
Sana kiukweli. Sana tangu nimeanza kuigiza yani ndo tamthilia inanilipa vizuri. Mimi mpaka nimekubali kucheza tamthilia, basi unajua amenilipa vizuri kwa sababu si kwamba hizo tamthilia zinazoonyeshwa sija kufuatwa. Nimefuatwa sana tu, lakini nikaa naona hii hela wanaonipa mimi nikizunguka, mimi ni mfanyabiashara mtafutaji, naipata ndani ya siku 3, siku 2 nimeipata. Kuna na hapana, acha tu nikae kwanza nione soko likoje, kwa sababu ukiangalia sana maproducer wengi wanaangalia matumbo yao. Angalia kwa maneno mwigizaji unatakiwa uwe vizuri, kama alivyosema Jim Mafufu, mtu sio na stress, unajua nyumbani kwako umeacha vizuri, akaunti yako umeweka kipesa, unakuja kushoot unashoot vizuri, unampa kile ambacho anakihitaji producer. Lakini ukiwa na stress huwezi kufanya vitu. Kwa nikasema kwanza nipite, wache waendelee kuchipua chipua and then tukifika kwa mbeleni nitakuja kufanya. Kwa nilipokuja kukaa na Jim Mafufu tukakubaliana, nikaona hela alionipa nimeridhika nayo na pia story nimeridhika nayo, nikaona kabisa sasa hii story itanitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine na huku familia yangu inaishi vizuri.
Safi. Na wewe utaleta tamthilia yako sasa uipeleke sokoni ya kwako wewe kama.
Yes, yani very soon, very soon.
Nikushukuru sana.
Inshallah tuombe.
Tutakuja kufuata vitumbua.
Njoo uchukue vitumbua tena, unajua wewe ulivonona hivyo, ukila kitumbua changu kiwe cha mayai utapendeza zaidi unavyofikiria. Hii ngozi unaona inavyopendeza ni kwa sababu ya kitumbua cha mayai. Kwa hiyo ukihitaji kitumbua cha mayai tu mfuate Shamsa Ford, utapata kitumbua chako cha mayai kitamu. Na ninaweza nikakuwekea na vichachandu vidogo na vinyamanyama vya kusaga mle ndani ya kitumbua. Kwa hiyo yani njoo ule dogo kitumbua.
Nitakuja na Chidi. Au vipi? Sasa tuje tu. Sasa mnajua unakuwa umemiss mapishi yako. Au takia. Hiyo ni sura ya Shamsa baada ya kumwambia nitaenda na ex ambaye alikuwaga mume wake Chidi Mapenzi. Asante sana kwa time yako. Tuko hapa.